Ambao walisimama na Fred Matiang'i jana, bali aliitwa na serikali kwenda kuandika statement. Niambie Prime Minister Raila Amolo Odinga asante sana vile alifika huko, wakaogopa wakaachilia Matiang'i. Ya pili niseme Senator Momaima Onyonka, ile kazi alifanya jana ni kazi mzuri sana. 2027 tena tutampigia kura Senator Momaima Onyonka kwa kusimama na sisi kutetea Matiang'i vile serikali inataka kumdharau.
Seneta wetu
Ya tatu tunaambia Otiende Amollo, Senator Otiende Amollo pia yeye alifika huko, na Eugene Wamalwa pia alifika huko, namwambia asanti. Tonya Toto alifika huko, namwambia asanti.
Danson Omari
Danson Omari, wote walifika huko kwa DCIO, mawakili ambao walifika na Onchoke MP kutoka Bonchari, tunamwambia asanti kwa kuungana na serikali ina kuungana na kutetea Matiang'i.
na Onchoke kutoka Bonchari.
Hii serikali tunataka waheshimu Matiang'i.
waheshimu Mkisii jumla na watende
Azimio!
Ya tatu tunaambia watu kutoka Kisii, wa mama ya mtumba, wafanyabiashara, wale ambao walitembea jana,
haki, hata sisi bodaboda
Hata Nyamira ilitembea.
watu ya bodaboda, wale waliungana na sisi jana, nawaambia asanti kutetea mtoto ya Mkisii. Kwa hivyo hatutaki kijana yetu serikali mchezee. Hata akiitwa tena kesho, tutakuwa pamoja na yeye, tutatembea na yeye, tuko na yeye, tutatembea kitete.
Tutatembea na mguu kutoka Kisii.
huko
Hii mambo ya kutisa tisa ati ametoroka na pesa, kwani Matiang'i ni kesia ya serikali ati ameiba pesa? Nataka kuambia Deputy President Gachagua aheshimu Matiang'i vile tunaheshimu serikali. Tulipigia hii serikali kura, lakini imeanza kuumiza Wakisii. Haya nimesema asanti, hatutaki tuonekane kama tumepangwa nje katika serikali. Unajua spokesman ya Wakisii ni Fred Matiang'i.